Wa mpira tunaongea lugha moja na mtu wa mpira. Yaani mtu wa mpira anaongea lugha moja na mtu wa mpira. Mtu wa mpira mwenzake ni mtu wa mpira. Sisi tunaongea lugha moja. Niko kati kati ya daraja la treni hapa Mtoni. Kulia kwangu ni Mtoni, kushoto kwangu ni Mbagala. Naenda kwa Nassor Yahya Kapama, midfield moja muongo muongo, mtu ambaye anawashika sana Yanga Afrika, anawashika sana Simba Sports. Yani kila mpira ukija kama anaufyonza hivi, kama vile sponge hivi. Yani kama vile anaunyonya hivi. Sikiliza, mtu wa mpira mwenzake mtu wa mpira. Tuanze tu Mbagala tukaongea na Nassor Yahya Kapama, jitu la mpira, mtu wa mpira, tati mwisho moja. Yani sisi tuna lugha zetu ambayo huwezi kuielewa. Nifate. Alafu watu wa mpira lazima uwe muuni. Mtu wa mpira lazima uwe muuni. Yani mtu wa mpira lazima uwe muuni, yani lazima uwe msera. Yani sio ile uko ile nyali nyali, yani mtu wa mpira lazima uwe muuni. Na ndio maana naenda mitaa Mbagala Uswazi yani Mbagala Nzasa. Twenzetu mwanangu, tukaongea wauni. Milanzi. Maana huyu jamaa anakaa mbali nyinyi. Hii hela ngumu, hela. He! Hela bwana, acha tu bwana. Huyu bwana anakaa mbali, muone hivi hivi. Yaani sio Bukoba, yani Bukoba loka huyu ni Uganda. Kabisa Uganda, Uganda, Uganda.
Wewe ulifika umeona kule Sobibo.
Nimefika, nimefika, nimefika nimeona.
Kule panaitwa Sobibo.
Sobibo. Kuna mshimo mkubwa hivi mwandaki ule.
Mipango kibao.
Nasikia bomu lile.
Ile bomu lile. Ile bomu.
Kapama, mechi ya Yanga ya juzi uliupiga mwingi sana.
Oya.
Na mechi nyingi ukichezaga taifa unakuwa una piga piga sana vibao yani. Kwa sababu ni taifa au sababu ni nini? Maanake sijajua.
Hamna, afu unajua uwanja kwanza pichi inaruhusu.
Pichi nyingine haziruhusu.
Nyingine haziruhusu.
Kivipi? Utofauti ni nini?
Mbovu.
Ha?
Viwanja vibovu vingine.
Kiwanja kibovu unachosema unamaanisha nini? Yaani kwamba ukipiga pasi pale haifiki au pasi unatakiwa uipige kwa staili nyingine?
Pasi unabidi upige kwa staili nyingine kwa sababu unavyotaka kupiga unaweza mpira ukaingia kwenye kishimo. Unajua viwanja vyetu. Ukashangaa unapiga mate ya mlevi akifiki wala nini kibao.
Kwenye maisha yako ya mpira ni ngumu sana kutokudhulumiwa kwenye hizi timu. Usiseme timu gani, maana najua watu wa Nongwa wanaweza wakakokea Nongwa, lakini ushawahi kudhulumiwa na ukaacha hela sehemu.
Kudhulumiwa. Ya, nimewahi. Nimewahi. Nimewahi.
Kwa nini umeamua kuacha hela wakati wewe bado Yanki unatafuta hela?
Niliamua kuacha hela kwa sababu najua nitazipata nyingine. Kwa sababu sina kipaji.
Unaacha hela sababu utazipata?
Ya, nitazipata sehemu nyingine najua.
Mimi siachi. Yaani eti niache hela sababu nitazipata?
Ya.
Mimi binafsi nahisi umeacha hela kwa sababu unaogopa kudai zitaleta shida, kwa sababu wachezaji mpira wa Tanzania ndo watu pekee wanaongoza kudhulumiwa kuliko binadamu mwingine yoyote. Yaani binadamu wa kwanza anayedhulumiwa nchi yetu, binadamu wa kwanza.
Mchezaji.
Naomba unisikilize. Kiongozi wote nyinyi wenye madaraka, binadamu wa kwanza nchini kwetu kudhulumiwa ni mchezaji mpira. Yaani ukiwauliza hawa, maana hapa kwenye kamera hawezi kukinga chochote, yani off camera sasa atakwambia wakati niko timu fulani pale niliacha milioni 6 pale niliacha milioni 6. Nilifanya kule niliacha milioni 3 na laki 8. Pale ukizijumlisha kama milioni 20. Sasa mtu mwenyewe Kapama anaacha milioni 20, yani milioni 20 zinafika Kapama. Alafu sungura mnachukulia poa tu sungura. Mnajenga majumba yenu huko nini, mnaona barida tu.
Bwana, issue kubwa bwana ni uongozi. Uongozi unakuwa na watu wa katikati wengi sana ambao wanaharibu, tuseme hivyo. Inawezekana ile inatoka vizuri tu, lakini ikifika kwa uongozi pale sasa kuja kwa wachezaji inakuwa mtihani. Shughuli inaanzia hapo.
Nini kifanyike?
Da, kwa hapo kifanyike bwana kwa soka la bongo hili.
Yaani unasema wewe hapo unajua serikali wanalisikia na watalifanya. Kitu gani kifanyike ili uyapate?
Najua yaani najua kwa soka la bongo hili Yaani mtihani wake ni mkubwa sana. Tukisema tuanze, yani tunaanza upya. Da, ni ngumu sana yani. Yaani hiyo ni ngumu.
Kwani hela inapita wapi na wapi? Mimi sina akaunti ya mchezaji. Mshahara ukiingia sinatia kwenye akaunti. Hapa inapotelea wapi hapa?
Tatizo sasa hela inaenda kwa viongozi wale wenyewe wa timu wakubwa yani. Kwamba hela ikiingia iende moja kwa moja kwenye akaunti ya mchezaji, inaenda kwa kiongozi wa timu mkubwa ambaye labda ni mwenyekiti, sio wanajiita ma CEO, marais. Kule sasa ndio kuchakuchuliwa yani. Kwamba ana mamlaka, huyu mchezaji wa kwangu mimi, eza anaweza kumkopa nikamwambia hivi hivi na hawezi kupindua, hawezi kuondoka.
Maanake hawa wanapigwa sana kwenye usajili. Wachezaji wa kibongo wengi hawajaenda shule. Yaani wengi la saba form 2. Tena huyo form 2 kasoma.
Hapo form 4, hapo na form 6.
Form 6.
Wapo.
Form 6 nani?
Wachache. Wapo waliosoma, wapo.
Weka Pama.
Ni form 4.
Hey, hey. Form 4 lakini ndo Omari Omari. Division ngapi ulipata?
Nilipiga 26.
4 ya 26. Sasa si umechungulia kaburi hiyo.
Hamna, sasa chungulia kaburi vipi? Sasa chungulia kaburi hiyo.
Maana 4 ya 26
Kwa 26 hiyo.
mkataba Kapama ulishawahi kusaini mkataba kwa lugha ya Kiswahili?
Mara nyingi huwaga inabadilishwa.
Kwa lugha ya Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo sio Kiingereza siku hizi tena.
Inakuwa ya Kiingereza na ya wanabadilisha.
Na Kiswahili. Na mkataba waga unapitiaga wote au unaenda pale kwenye fedha na kwenye kusaini?
Hamna, wanakugea kwanza, unaupitia kwanza.
Unaopitia kwanza.
Unaupitia kwanza.
Kapama umeoa?
Hapana, sijaoa.
Kwa nini hujaoa? Mbona swali la kawaida tu unachekacheka nini kwa swala?
Nilioa ila nikatengana naye.
Simu hizo.
Sio simu bwana.
Mdogo wako ana sigda, kwa nini wewe huna sigda?
Matatizo tu. Mimi bado sijaanza kuswali, mdogo wangu anaswali.
Barabara Unasema kumshauri bro basi aokote okote.
Mimi bado sijaanza. Hapo mjuaje hapa?
Ha? Hata kidogo tumawaiza kidogo nini dawa kidogo. Au sio? Inabidi si umpe dawa huyu kidogo.
Sasa mimi ndo mimi ndo namuhamasisha swali. Yaani mimi ndo namuamsha.
Ila wewe mwenyewe
Nitaanza, bado sijaanza.
unatumia ushirikina uwanjani. Hujawahi kuweka hata kiilizi huko kwenye nani?
Hapana, dua. Hapana. Hapana, sijawahi.
Ushawahi kupigana kwenye mambo ya mpira?
Hapana, sijawahi.
Mbona unaonekana msela sana afu vitu vingi hujafanya? Yaani hapa najua nikwambia banki unavuta najua tu uvuti. Kwa hiyo swali wala siulizi.
Situmii. Situmii vitu hivyo. Situmii.
Mechi ya Yanga na Kagera. Sawa eh? Kiungo gani upande wa Yanga alikusumbua?
Faisali.
Muunguja anayejua mpira.
Mtaalamu.
Anasumbua nini? Yaani hebu leo nataka mchezaji mpira sasa useme, yaani usumbufu wake uko wapi? Kwamba kabla hujafika hayupo, yaani mna lugha zenu nyewe wachezaji mpira nyewe, anasumbua nini? Yaani kitu gani alikuwa anasumbua Fei?
Kwanza binafsi ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa. Ukimzungumzia Faisali anajua mpira. Sio, umenielewa?
Ndio.
Na ana akili ya mpira. Kwa mtu wote mwenye akili ya mpira ukicheza naye, lazima atakusumbua.
Humkuti.
Tachi zake za kwanza zile zinafanya zikusumbue.
Mechi ambayo unaikumbuka ulipiga sana mwingi hata kama miaka 5 iliyopita.
Na Yanga huru tunawapiga tatu. Tatu bila. Tatu bila. Tatu bila.
Alafu ni kwa nini Yanga? Kwa nini Yanga?
Tatu tatu.
Yaani kwa nini Yanga? Yaani kwa nini siwe Simba? Yaani why Yanga?
Si ndo nakuja, nimeanza huko, nakuja.
Haya, sawa.
Na Simba tufunga FA 2.
Wapi Bukoba?
Hapa hapa.
Hapa.
Mechi na Coast kwetu Kaitaba na biashara, mechi nyingi.
Kuna mechi ulifungisha.
Kwa hiyo
Mechi gani ile?
nimefungisha hivi?
Kuna mechi moja ulifungisha. Alafu kashika kichwa hivi.
Hapana bwana.
Nakumbuka bwana mechi gani ile bwana.
Kweli?
Mmevaa jezi nyeupe.
Au na EF?
Nafikiri Yefu.
Na EF.
Pasi ya mwisho ulipewa wewe hapa katikati hapa. Alafu suka na kutani mtu akakuzidia kila kaiba ule mpira. Ndio kana kuletea majanga tena.
Mechi na EF nakumbuka.
Nimeangalia jana mimi, jana nimeangalia
Mechi na EF mpira unajua mipira yetu nayo
mechi ya EF. Mlianza nyuma pasi.
pasi zilianzwa nyuma. Nakumbuka hilo tukio. Mechi na EF. Mipira yetu sio mizuri na viwanja. Ile pasi ilivyokuja nilikuwa karibia
Mipira sio mizuri. Kwani mipira si ya timu?
kwa mipira ya timu na kuna mipira ya yao wenyewe.
Yeye wenyewe usiwataje majina.
Sasa ya timu unajua timu nyingine nayo mipira yao wananua kwa mongonyo sijui. Si umeelewa?
Kwa Mongonyo mwanangu, kwa Mongonyo ya shilingi 8,000.
Kwa hiyo mengine unahitaji utaalamu mkubwa sana kuituliza. Sijui umeelewa? Na viwanja navyo vinachangia. Kwa hiyo ule mpira ulikuja vibaya afu kwenye boksi. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi nifiche kwanza mikono.
Tukio nalikumbuka ni yako utiekonga mtu.
Nalitukie. Nifiche mikono ule mpira usiushike.
Ili usimshike.
Sasa unakuja vibaya, yani naona kabisa unakuja kwenye mkono huu. Nikiacha mikono. Kwa hiyo inabidi nifiche mikono kwanza ndo ni control ule mpira.
Jana wakati naongea na wewe nilimpigia Baraka Mpenja nikamwambia kesho naenda kwa Kapama. Mpenja akatamka majina yako yote matatu kwa ufasaha zaidi. Nasoro nani sio tena Mpenja mtu wa mbwembwe tena yule.
Nassor Yahya Kapama.
Akasema fundi wa mpira Nassor Yahya Kapama. Mtangazaji gani wewe Azam TV ambaye unampenda sana?
Si ushamtaja huyo?
Baraka. Wewe vipi chanjo vipi?
Ushamtaja huyo. Chanjo. Bado hujapiga sisi.
Kapama, kuna mchezaji wa polisi amepata matatizo,
Gerard.
Gerard. Na kila siku namzungumzia Gerard, lakini inawezekana kuna watu hawamfahamu Gerard. Kwa hiyo Bwana Xavier, naomba kwanza kidogo umweke Gerard wa Tanzania kwanza wamuone huyu mtu ili mjue tunamzungumzia nani.
Weka kule jaza maridadi kabisa. Gol! Polisi wanaandika bao la kwanza, wanatangulia Polisi, mpira ambao ulipigwa na Nassor unaunganishwa kwa uzuri kabisa na kujaa ndani ya nyavu. Polisi Tanzania.
Kapama, kwa nini hamna bima ya afya nyinyi?
Mimi nadhani utaratibu uliowekwa kwanza kwenye nanili ligi yetu, kwa sababu wenyewe wangekuwa utaratibu huo toka mwanzo wa kukatiwa bima, nadhani ingekuwa mpaka sasa hivi watu wote wana bima, au wenyewe wangeanza kulitilia mkazo toka mwanzo hilo swala kwamba vilabu vinatakiwa vitukatie bima, vingekuwa
Wewe mwenyewe binafsi vipi, unaona bima ina mashiko kwako?
sana sana, kwa sababu simuona tukio lililotokea mchezaji mwenzangu kama hivi sasa hivi tunahangaika kusema kweli, matibabu anahangaika na nini, unasikia mara hivi ingekuwa kidogo
Of course. Lakini angekuwa na bima ingekuwa ubwabwa.
kamseleleko fulani hivi, si unajua
Bukoba, afu mna mechi Namungo.
Hiyo shughuli hiyo.
Mnasafiri siku ngapi?
Siku tatu nne. Siku tatu nne. Hiyo siku tatu nne, afu uzuri wake tunatokaga baada yani kama tumecheza mechi kule Ruangwa, tukimaliza mechi tunaingia kwenye gari.
Mnasafiri usiku kwa usiku.
Usiku kwa usiku
Kwa maana hiyo sasa, yani imefikia kipindi kwenu safari zimekuwa karaha.
sana. Unachoka. Unachoka.
Kwa hiyo mkisikia mna mechi Ruangwa,
Unaweza usitamani hata kwenda kuna muda. Mbali.
na isai kutokezea kwamba mmefika Ruangwa leo mechi kesho.
Sasa tu tulikuwa tunatoka huku Ruangwa, afu tuna mechi na Azam Bukoba.
Mko Ruangwa.
Tupo Ruangwa.
Mna mechi na Azam wapi?
Kaitaba Bukoba.
Ile FA ile.
Ilikuwa ya ligi yetu tumewafunga moja.
Ligi.
Azam anafunga Yusufu Mwilu goli napiga mimi, anacheza Aule, Mwilu anamalizia.
Ah, nakumbuka nakumbuka. Tena kawaida ya Azam lazima walikula mwewe. Kwa hiyo walikuwa muda mrefu na wasubiri.
Ehe. Yaani wenyewe wameanza kufika, wamekula moyo, wamepumzika.
Nyinyi mmetoka Lindi.
So Ruangwa. Kule ni Ruangwa.
Mlifika Bukoba lini? Mechi ilikuwa tarehe 26 eh?
Yaani tumefika leo, kesho mechi.
Tegemea ni kwa labda ratiba itakuja itabadilika, kwa sababu ni jambo la kawaida kwetu sisi yani. Kwa sababu wale wenyeji, wale wageni wale ambao ni Azam wamekuwa kama wenyeji wanawasubiri Kagera watoke huko waje kucheza mechi pale.
Haiwezekani.
Uwanja ule kapeti na huku kapeti, kwa hiyo ngoma draw. Yaani wenyeji wanakuwa kama Azam wanawasubiria. Kwa sababu gani?
Na mic weka hapo wewe.
Kwa sababu jambo kama hili ukitaka kujiuliza jambo la msingi, leo hii ratiba Bongo inapangwa na wanajua kuna kombe la FA, lakini ujue kombe la FA liko hapa pa Bongo pia linavunja ratiba ya ligi kuu.
Ah.
Kawaida tu.
Yaani ratiba
Ratiba imepangwa ni kwa hapa Tanzania. Kama sasa hivi ligi zimepumzika, ligi kuu inaanza, kwa hiyo inapangwa ratiba ile watu watakaocheza kombe la FA, Azam Federation.
ndio. Eh. Eh. Eh.
Imepangwa vizuri tu na ya ligi kuu imepangwa, lakini itafika wakati ratiba hizi zote zinaingiliana, wanaopanga hao hao.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba haiwezekaniki kubadilika.
Kwa sababu kila siku ni wimbo wa taifa. Kwa sababu jambo hilo wimbo wa taifa, msimu uliopita wasema jamani, safari hii timu isiyo na viporo 10 vitakuwa 13. Sasa uoni inabadilika ile au inakuwaje hapo?
Nataka nimuulize huyo bwana swali moja. Huyo bwana Kapama.
Kapama.
Kwenye mechi ya Simba nafikiri ulikuwa unacheza beki, si ndio? Alafu bwana hapa akasema we ni kiungo mnyumbulifu. Kwa nini ulicheza beki mechi ile?
Da, basi swali zuri hilo mwanangu.
Alafu uliweza
Nipe tano.
Nicheza beki bwana, kocha alikuja sasa hivi, kocha yetu Baraza. Ananitumia kama kiungo mkabaji, kuna muda ananitumia kama beki.
Ulicheza beki wa pembeni au
Hamna beki wa ndani.
beki wa ndani? Kwa mwanangu kaona okota tu.
Asasi ameona, anaona mwenyewe.
Make kiungo akitaka beki yule siagarasa make anakuwa na fionza tu. Usifanye kiungo akitaka beki. La sana. Swali lingine bandika.
Alafu nilimuona kama anamkaba sana Mugalu huyu bwana. Ila kuna muda alimpotea, ilikuwaje?
Alimkaba nani Mugalu?
Mugalu.
Mugalu na lile bodi lake. Make Mugalu mkubwa sana. Na wewe Kapama kadogodogo.
Yeah.
Imekuwaje hiyo combination yake hapo? Au ndo akili nyingi mpira kwenye ubongo?
Tembea naye sana alafu baadaye.
Mpira akili. Mpira kuna muda kweli inahitajika nguvu.
Ah.
Lakini kuna muda inahitajika akili.
Mugalu hapa juu utaenda wewe hapa juu Mugalu unaenda naye wewe kweli?
Juu.
Eh.
Naenda naye, kwa nini siende naye?
Mbona yule heavyweight sana?
Mpira unajua timing. Ukipotea akianza kucheza yeye kaanza, lakini na yeye akinanilii naanza mimi.
Unaweza kutaja jina la demu wako hapa saizi?
Umeona huyo maswali yake sasa, huyo anaanza. Jina la demu wangu.
Wachezaji mpira. Ah, usimtaje bwana wewe.
Nisimtaje, mimi naweza kumtaja.
Usije ukawagombanisha bure.
Hamna, namtaja, kwa nini simtaje?
Msije mkagombana. Msije mkagombana. Maana ni ngumu sana kuwepo peke yako.
Nitamtaja nikishamuona.
Bwana, kwa mujibu wa record bwana, Ryan Giggs ndo hajapata red card mpaka anastaafu.
Ndio.
Na yeye nataka nimuulize, yani sijawahi kumuona apata red card. Kwa nataka tuthibitishie, ni kweli hajawahi kupata red card na yeye tumuingize kwenye vitabu hivyo?
Nimewahi kupata kadi nyekundu. Nimewahi moja.
Mechi gani?
Mechi ilikupo Ndanda na Ruvu Mabatini.
Lakini red card za Tanzania zinahesabika. Saa nyingine alitema mate nje tu akapigwa kadi nyekundu.
Nilipata. Alafu yeye yani kosa likopo mimi sio, yani sitaki kurusha ule mpira. Nimeuacha ule mpira ule. Akaniambia nikiuacha kurusha, yani nisiporusha mimi ananipa kadi.
Mipango mingi sana.
Wewe unaenda kuchukua mpira kutoka kurusha.
Yaani mpira nimeushika, mpira si umetoka, mimi ndio nimeuokota.
Ndio. Kwa hiyo anakuja mtu mwenye mapafu yake.
Anakuja mtu aurushe.
Refa akakwambia ukiuacha huo mpira nakupa umeme.
Nikiuacha mpira nakupa kadi.
Wewe ukajua masiara.
Bwana kweli kanipa kadi.
Kakupa.
Alafu tuko tunaongoza moja. Kwa baada ya kutoka mimi wakachomoa.
Mechi ilikuwa wapi na Rwanda?
Hamna Mabatini na Ruvu.
Na Ruvu. Kwa hiyo kadi ikapewa kwenye mazingira hiyo sasa hiyo kadi hiyo.
Hapo mipango.
Kwa hiyo huyu mpaka leo mpaka yaani huyu hana kadi.
Ni moja kweli
Hiyo kadi sisi tunaifuta.
Moja tu.
Hiyo sio kadi. Yaani wewe tunakuhesabia huna kadi.
Kadi gani? Mpe hata ya njano basi, au uko na njano?
Hapana.
Kapama, mimi nataka nimhoji swali moja. Ana mipango gani kwenda kimataifa zaidi? Maana amecheza ndani ya nchi muda mrefu sana.
Pango ipo ya kucheza huko na ndo ndoto zetu, ndo ndoto yangu kubwa. Na imani nitafika siku moja, nitafika huko napotaka kwenda na napotarajia kufika.
Mke ni ndugu au mke ni yani mkeo?
Hii swali langu sasa ile au?
Hilo swali langu nakuuliza wewe, swali nakuuliza wewe. Yaani sisi, mimi sina mke. Yaani mimi mke wangu ni ndugu yangu.
Labda anza kunisaidia.
Nani anaweza kujibu hili swali?
Hebu nisaidieni jamani.
Mkeo ni ndugu yako? Maana huyu mbishi sana huyu.
Ya, mke ni ndugu. Mke ni ndugu. Ukichukua neno tafsiri ya ndugu, mke ana fall kwenye hiyo kategori ya ndugu. Lakini
Kwa nini mkiachana anaitwa mzazi mwenzako?
ni aina tu ya majina. Sawa sawa na kuitwa shangazi. Huyu mwanzo anakuwa mke, sasa hayuko kwenye himaya yako tena. Anakuwa mzazi mwenzio, ni mke wa mtu mwingine pengine huko. Huwezi kuendelea kumuita mke wako.
Anaweza akawa kama
Kwa hiyo msipozaa afu mmeachana,
Msipozaa,
mmeachana, ni mzazi mwenzio tena.
mke sio ndugu bwana wewe. Mke sio ndugu.
huo ni mtazamo wako.
Nasemaje?
Wewe mtu umeshazaa naye hadi mmeachana, hamjazaa.
Mmeachana afu hamjazaa.
Kwa hiyo ndio udugu unakufa kwa sababu hamjazaa.
Hata hujamuoa sio ndugu.
Anakuwaje ndugu yako?
Basi inawezekana pengine mimi mtazamo wangu tofauti na mtazamo wako wewe.
Eh?
Mimi nasema rafiki.
Kwa hiyo mke
Mke rafiki yako wewe, huwezi ukamuoa ndugu yako.
bana, examen umesikia?
Umesikia, umejibiwa vizuri
Mke rafiki yako.
Huwezi kuoa rafiki yako.
kabisa.
Huyu bwana jibu lake liko vizuri.
Maana huwezi kumuoa ndugu, mke ni rafiki.
Eh.
Kama na binamu yako sio ndugu yako.
Mbona Waarabu na ndugu mtoto wa baba mkubwa?
Huyo ndugu uko mbali huo.
Baba mdogo na mkubwa sio ndugu yako.
Eh?
Mke ni rafiki yako, mke ndio maana unaambiwa umfanye awe rafiki.
Yaani ukichukua kigezo cha kuoa ndio kunafuta udugu.
Ukifuta, ukichukua
Yaani kwamba kitendo cha kuoa hakiwezi kufuta udugu. Kuna watu wanaoana mabinamu. Kuna watu wanaoa watoto baba wakubwa, baba wadogo. Je, ukishamuoa maana anakuwa sio ndugu yako? Ukishaachana naye anaendelea kwa nani?
kama sisi Waarabu wa Yemen.
Sisi wengine kwetu Waarabuni tunaoa tu.
Sisi tunaona sana ndugu wa Yemen.
Umeona? Sasa tukiacha, je, mtoto baba wako mdogo hawezi aendelee kuwa ndugu yako?
Mimi Yemen kabisa. Nahadi.
Mke ni ndugu bwana Dodi bwana.
Sawa bwana.
Piga kura.
Haya, chai ni nini? Chai ni majani ya chai, chai ni maji, chai ni sukari, chai ni nini?
Chai. Chai.
Liangalia na furahi ile jamaa pale kwa sababu
Maswali mbona
chai ni nini?
si mchanganyiko wa vitu vingi, wa maji, majani ya chai hapo, sukari ndo chai unaipata.
Bana, chai ndio hivyo.
Kama alivyojibu mimi sifahamu, sio mnywaji wa chai.
Wewe sio mnywaji wa chai?
Na vitu vyangu ninavyonywa.
Kwa hiyo hata hujui chai ni nini?
Si.
Chai ni nini father?
Chai ni mchanganyiko wa maji na majani ya chai. Ndio maana inaitwa chai.
Chai?
Kwa nini lile shamba linaitwa shamba la majani ya chai?
Tangawizi ni kitangawizi
Kwa nini lile shamba linaitwa shamba la chai Njombe?
linaitwa shamba la chai. Sasa ili chai ikamilike lazima ipate maji. Yale yanaitwa majani ya chai. Alafu kuna chai. Ili ikamilike lazima ipatikane maji plus majani ya chai, ndio inakuwa chai.
Maunga, sikiliza. Lile shamba linaitwaje?
Shamba linaitwa kwanza kwa nini tunaita shamba la majani ya chai?
Shamba la chai ni sisi, sababu sisi wa Tanzania Kiswahili ni lugha yetu, tunaifanyia udambu udambu tu, lakini ni shamba la majani ya chai. Chai mpaka iwe na maji.
Na hatujaweka sukari kwa sababu kuna wengine wanakunywa, wanachukua majani ya chai na kwa na asali, wengine wanakunywa hivi hivi tupu bila majani ya chai, bila sukari.
Kuna wengine wanakunywa bila sukari.
Kwa hiyo ili iwe chai maji plus majani ya nini? Majani ya chai.
Majani ya chai.
Basi sukari sasa hiyo ni ziada tu sasa na
Na lile kula liitwi shamba la chai, linaitwa shamba la majani ya chai.
wale.
Basi chukua hiyo majani, chukua basi majani ya chai utie kwenye chips uite chai kama unaweza.
Chips gani tena?
Hii ni soka kijiweni, nilikuwa Mbagala Nzasa B kwa Nassor Yahya Kapama, kiungo mnyumbulifu, kiungo muongo muongo, tachi moja. Ukiona mtu anapiga tachi moja muogope. Kitu kigumu sana kwenye football, mtu pa pa pa, yani sio kitu rahisi. Tachi moja maana yake kwamba lazima uwe na saiti mira.
Ni Nassor Kapama ndo mtu pekee anapiga tachi moja. Wako wengi wakina Salum Abubakar Salum, Shua Boy Kisturi, Mfuga Njiwa, hawako wengi sana, lakini Kapama ni mmoja kati ya watu wanaopiga tachi moja. Kapama, kipindi cha leo kimeishia hapa, lakini nataka uongee neno lolote kuhusu wachezaji wenzako na Watanzania kuhusu mshikaji ambaye anayeumwa mdamu. Naomba ukiwa kama mchezaji, toa kauli yako mbiu kwa jamii na mshikaji yuko Muhimbili OD3 Moi. Mshikaji wetu sisi sio kwa mpira hapa tu kitu kimoja.
Ni kweli.
Mbona watu wa Bongo Movie wanasaidiana? Wewe umetoa shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Ni kweli. Sisi tunachangia, tuna grupu letu la wachezaji.
Ah, okay.
Tunachanga.
Sema basi kitu chochote hapa.
Cha kwanza mimi namwombea kwa Mungu aweze kupona na arudi kwenye afya yake na kwenye pilika zetu hizi.
Afya yake.
Cha pili, naomba wachezaji wote tuzidi kushikamana, tuwe pamoja, tuweze kumsaidia ndugu yetu kwa sababu
Leo yeye
kesho sisi
make bima wote hamna.
viongozi wa timu zote, sio timu yake tu na sio viongozi na hata raia, kwa mtu yote mwenye uwezo asiokuwa na uwezo pia dua zake zinahitajika, na mwenye chochote kitu anaweza akamsaidia mchizi.
Ndio. Basi bwana, hamna noma. Ehe. Naondoka hapa na kuachia Kapama anapopiga piga vibao, anapopiga tachi moja.
Ameuacha Mwalianzi kwa Abdallah Omar Seseme. Mwalianzi tena penyeza pasi ile kwa Nassor Kapama, nafasi kwa Kagera Sugar wake.
Hassan Mwaterema cheza na Nassor Kapama, Mwaita Sale Gereza.